Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku wa saa 10 na ukuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Ayubu sura ile 22 na ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Na tupo katika mwezi wa ibada, mwezi wa muunganiko na Roho Mtakatifu kuliko nyakati nyingine zote. Sasa ni mwezi ambao Bwana anaenda kutufundisha mambo makubwa sana, lakini pia tutaenda kushughulika kwa mambo makubwa kama vile Mungu alivyotuonekania mwezi uliopita, mwezi wa kujibiwa sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ule mwezi, kwa sababu watu wengi wameshuhudia. Mfano mzuri ni vile ambavyo ajira za serikali zimetoka. Asilimia kubwa ya watu waliopata ajira za serikali wamo katika ibada hizi za Anza Siku na Bwana. Nikiangalia idadi ya walioajiriwa na idadi ya walioshuhudia kupata kazi, ninaweza nikajua na nina ujasiri wa kusema wengi wametoka hapa kwenye ibada zetu. Ni neema ya Bwana ya ajabu sana. Lakini kila mmoja ameshuhudia jinsi Mungu alivyokutana naye. Kuna shuhuda nyingi sana zimeachiliwa kwa vile ambavyo watu wamemwona Mungu katika mwezi huu uliopita, wa sita, vile ambavyo Mungu amewatetea. Sasa huu ni mwezi wa ajabu sana, mwezi wa saba. Ni mwezi wa kumjua Mungu sana. Ni mwezi wa ibada. Ni mwezi wa utulivu kwa Mungu. Ni mwezi ambao Roho wa Bwana atatufundisha mambo mengi sana. Tutashughulika na vitu vingi sana. Maandiko yanaposema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kuna mema yatakuja kwako ambayo hayajawahi kuja kwako kwa sababu umemjua Mungu. Kuna nafasi fulani ya kumjua Mungu katika hali unayopitia. Kuna nafasi fulani utakao mjue Mungu namna ya kuomba kupitia changamoto unayopitia. Una nafasi ambayo unatakiwa upate maelekezo ya nini ufanye. Ndipo pale mtu anasema mimi sijui hata nifanye nini mchungaji. Utakapomjua Mungu utakuwa na amani, kwa sababu Mungu atakupa maelekezo ya nini cha kufanya katika hiyo hali unayopitia, na hautakuwa wa kawaida. Maandiko yanasema tumjue Mungu sana. Tutamjuaje? Tutamuelewaje Mungu kama asipojifunua yeye? Ni nani awezaye kumjua Mungu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu? Ni nani anayeweza kuyatambua makusudi ya Mungu na nia ya Kristo isipokuwa yule Roho wa Mungu anayekaa ndani ya Mungu, anayeachiliwa ndani yetu na kukaa ndani yetu, ayafunue yale makusudi ya Mungu ndani yetu? Kwa hiyo ni lazima tupate muunganiko na mahusiano na kibali cha Roho Mtakatifu ili tuweze kutembea kwenye kumjua Mungu. Na tutakapomjua Mungu ndipo tutakapoona mema yakitujilia kazini kwetu, tutaona mema yakitujilia kwenye biashara zetu, tutaona mema yakitujilia kwenye ndoa zetu na uchumba wetu, tutaona mema yakitujilia. Tutamjua Mungu sana mwezi huu kwa viwango ambavyo havijawahi tokea hapo kwanza. Tutapata maelekezo ya Roho Mtakatifu accurately kwa namna ambayo hapo awali haijawahi tokea. Ninatamani utamani huu mwezi usipite pasipo Bwana kukuunganisha na mwezi huu na baraka za mwezi huu. Ninamsihi Roho wa Bwana na nakusihi wewe pia utamani huu mwezi Roho wa Bwana kae katika viwango vya tofauti na wewe. Mwambie Roho wa Bwana, nipo tayari. Mwambie Roho wa Bwana, nipo mahali hapa, usinipite. Unapopita kusema na watu wako, kuwapa maelekezo ya mwezi huu, unapopita kuachilia ibada, moyo wa ibada kwa watu wako, usinipite. Nipo tayari, nipo mahali hapa, usinipite. Huu ni mwezi ambao Mungu ataenda kuachilia utulivu, kama nilivyosema hapo awali ya kwamba Bwana anaenda kuachilia utulivu katika mwezi huu kwa namna ambayo haujawahi kuwa nao. Unajua, haijalishi unaomba kwa nguvu ama haijalishi unaomba kwa sauti ndogo, utulivu ni kitu cha rohoni. Unapopata utulivu ndipo ambapo unapata kumsikia Bwana.
Kuna nyakati ambazo utakuwa na utulivu wa kumsikia Mungu. Kuna nyakati ambazo hakika utaiona sauti ya Mungu kwa sauti kubwa ambayo haujawahi kuiona hapo mwanzo. Utamwona Mungu akisema na wewe kwa ndoto na maono. Utaona Mungu akikufungulia mambo makubwa uyaone kwa macho yako, halafu atakusemesha kwamba huyu ni Mungu, huyu ni mimi. Atasema na wewe ya kwamba huyu ni Bwana wa majeshi. Na ndio maana ukisoma maandiko yanasema hivi, Bwana anasema mambo mengi, lakini anasema ili watu wajue ya kwamba mimi ni Bwana. Kuna nyakati ambazo unahitaji kujua ya kwamba huyu ni Bwana. Kama sio Bwana kwa upande wako, kama sio Bwana kukutetea, utajua tu. Kama sio Bwana aliyekuvusha, kuna nyakati utajua tu kwamba huyu ni Bwana. Kama sio Bwana, basi lisingetokea. Ni nyakati za utulivu sana. Ni nyakati za ibada, ni nyakati za kusoma neno, ni nyakati za kuomba, ni nyakati za kutoa sadaka sana. Bwana akikwambia achilia sadaka, unakuwa mwepesi, unaachilia sadaka. Ni nyakati za kukushindia katika roho ya uzito. Kama adui akija kunyanyuka akakwambia usitoe sadaka, ni analenga kukuharibu kwenye ibada ili ibada zisiwe zinakamilishwa ndani yako, lakini Bwana atakuinua. Na mimi ninaomba kwa ajili yako ya kwamba Bwana akakutetee katika kila maelekezo utakayoyapata. Bwana akutetee kuweza kuyatimiza maelekezo yale. Nataka niombe sasa, ikiwa ni usiku huu ambao tunaenda mbele za Mungu kumsihi atupe neema ya kumjua yeye. Kama tulivyosoma maandiko, tumjue sana yeye ili tuwe na amani, ili hayo mema yatujilie. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa maana umetupa neema ndani ya mwezi huu, mwezi wa ibada, mwezi wa utulivu, mwezi wa kusikia kutoka kwako. Umesema Bwana kwa neno lako tukujue sana wewe, ili tuwe na amani, ili hayo mema yapate kutujilia. Roho Mtakatifu, peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Tupe neema ya kukujua wewe. Roho yako itufunulie namna Mungu jinsi ulivyo. Bwana, katika jina la Yesu, tupe neema ya kutembea kwenye mafuta yako, tupe neema ya kutembea kwenye maelekezo yako, ukatufundishe jinsi kuomba, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali wewe Roho huomba ndani yetu kwa kububujika kusikuweza kutamkwa. Tufundishe namna ya kulitafakari neno, ukafungue akili zetu hata tuweze kuyajua maandiko. Mungu uliye hai, tukatembee kwenye ufahamu wa maandiko yako, tukatembee kwenye ufahamu wa neno lako, tutembee kwenye ufahamu. E Bwana, tupe neema ya kutafakari kwa jina la Yesu Kristo, maana ndipo penye kufanikiwa na ndipo kwenye kustawi sana. Tupe neema ya kutafakari, Roho Bwana, tupate neema tukutafakari wewe kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda maishani mwetu. Tupe neema kukutafakari wewe Jehova kwa jinsi ulivyo, kupitia neno lako umejitambulisha wewe Mungu ndani ya mioyo yetu. Tupe neema kukujua wewe sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa ajili ya utulivu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako njema sana kwa Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji sadaka hii, nipe kukujua wewe, nipe kutembea kwenye njia zako, nipe kutembea kwenye roho ya kutegemezwa kwa wepesi. Utamwona Bwana akikutetea kwa namna isiyo ya kawaida. Hiyo sadaka itaweka ukumbusho kwenye kiti cha enzi kama sadaka ya Kornelio. Bwana akaseme na wewe, akakupe neema ya kuachilia hii sadaka mbele ya uso wa Bwana, ukainenea kwamba Bwana, ninahitaji muunganiko na wewe, nahitaji ibada ndani yangu, ninahitaji Roho wa Bwana useme nami. Kuna mambo yamenishikilia kwa miaka mingi, lakini sikuwahi kuisikia sauti yako ukisema nami kwenye kona hiyo. Bwana, ninaomba kupitia sadaka hii, sema nami. Hakika sadaka inanena, sadaka inasema, inakupigania, sadaka inakaa kama ukumbusho. Bwana atasema na wewe. Mungu wangu akubariki sana. Ishike sadaka yako sasa. Niombe. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo mtoto wako ameishika kwa ajili ya kuiachilia, kuikamilisha ibada hii. Ninaomba sadaka hii ikapige kelele katika kiti chako cha rehema. Sadaka hii ikapige kelele katika kiti chako cha enzi. Mungu aliye hai, kupitia sadaka hii ukaseme na maisha ya mtoto wako, ukamfundishe kukujua wewe, ukajitambulishe ndani ya moyo wake ya kwamba wewe ni Mungu, na zaidi ya yote apate kukujua wewe, ili hayo mema yasimwache, yamjilie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sadaka hii iwe ni manukato, ikubalike kama ilivyokubalika sadaka ya Habili, ikawe ni sadaka njema kama ya Ibrahim, ikaweke ukumbusho kama sadaka ya Kornelio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni lipa namba ya M-Pesa. Na kama hiyo umeshindwa kabisa, basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 061 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema.